Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mkwanja ambao unaingizwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokana na swala la kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na mkwanja ule ambao unaingizwa na klabu ya soka ya Yanga kwa kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu wanakwambia kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba wake. Kwa hiyo Yanga wanavyoshiriki kombe la shirikisho, basi kuna fedha ambazo wanazivuna, bila kusahau klabu ya soka ya Simba na wao pia wanavyoshiriki klabu bingwa barani Afrika kuna fedha ambazo wanazivuna. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ndiyo fedha ambayo Simba na Yanga wanaziingiza kwa kushiriki michuano hii. Kumbukwe timu hizi zote zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba ameweza kufuzu akiwa namba 2 katika kundi C mbele ya vigogo kama Horoya, bila kuwasahau Vipers na Raja Casablanca. Simba ameweza kutinga hatua ya robo fainali, na klabu ya soka ya Yanga wameweza kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho mbele ya vigogo kama TP Englebert Mazembe, vigogo kama kigogo kama US Monastir na vigogo wengine ni vigogo kutokea katika nchi ya Mali, Real Bamako. Na Yanga wameweza kutunisha misuli yao na kuweza kutoboa mpaka robo fainali. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, kati ya Simba na Yanga ni timu gani ambayo inaingiza mkwanja mrefu mpaka sasa kwa kufuzu hatua ya robo fainali? Sasa hii ndizo fedha ambazo Simba na Yanga wanazivuna kwa sasa kunako michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF barani Afrika. Tukienda kuanzia kwa upande wa Yanga Sports Club, basi fedha ambazo Yanga wamezivuna mpaka sasa ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, fedha zitakazotolewa na CAF kwenye michuano ya Afrika kwa ngazi ya vilabu kombe la shirikisho ni kama ifuatavyo. Mtu ukikamata nafasi ya 4 kwenye kundi, basi unavuna dola 275,000 ambazo sasa na shilingi milioni 644,875,075. Ukiwa nafasi ya tatu, basi mtu unavuna kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 644, ambapo fedha hizi kwa dola ni zaidi ya dola 275,000. Na ukifuzu robo fainali kutoka katika kundi lako, basi unavuna dola 350,000, ambapo fedha hizi ni sawasawa na shilingi milioni 820. Kwa hiyo Yanga kitendo cha kuingia robo fainali wameweza kuvuna milioni 820, na iwapo Yanga watasogea mpaka nusu fainali, basi wataweza kuingiza kiasi cha shilingi dola 450,000, ambazo fedha hizi ni sawasawa na bilioni 1 kamili ukiconvert kwa hela ya Kitanzania. Lakini klabu ya soka Yanga ikifanikiwa kwenda nafasi ya mshindi wa pili, basi moja kwa moja kuna hela wataingiza. Wakiingia nafasi ya pili wataingiza dola 625,000, ambapo fedha hizi ukiziconvert ni zaidi ya bilioni 1.4. Na kama Yanga akifanikiwa kubeba kombe la shirikisho barani Afrika, atakwenda kupokea US dola milioni 1.25, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 2.9 fedha za Kitanzania. Lakini kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, mtu anayekamata nafasi ya 4 kwenye kundi anaingiza dola 550, ambapo dola hizi 550 ni zaidi ya shilingi bilioni 1.2 fedha za Kitanzania. Kadhalika ukamata nafasi ya tatu unaingiza dola hizo 550,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.2 fedha za Kitanzania. Lakini ukiingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama Simba alivyoingia, unajihakikishia kuingiza dola 650, ambapo dola hizi 650 ni sawa sawa na Tanzania shillings bilioni 1.
1.5. Kwa hiyo Simba kitendo cha kuingia robo fainali wameshajiingizia bilioni 1.5, na mshindi anaingia nusu fainali basi anajiingizia dola 875,000, ambapo hela hizi ni zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Na kama Simba akienda nafasi ya pili, yani akimaliza nafasi ya pili katika ligi ya mabingwa barani Afrika ataingiza dola milioni 1.25, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 2.9. Na akifanikiwa kumaliza mshindi wa kwanza atajihakikishia dola 2.5, ambapo fedha hizi ni zaidi dola 2.5 milioni, ambapo fedha hizi ukiconvert kwa hela za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 5.8. Kwa hiyo Simba kwa sasa ameingia robo fainali, na mnyama Simba kitendo cha kuingia robo fainali ameweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.52, ambapo pia ukichanganya na fedha za mama Simba ameingiza milioni 45 kwa kitendo cha kufunga mabao 9, na mama aliahidi kutoa milioni 5 kila goli ambalo Simba ama Yanga watashinda. Kwa hiyo kitendo cha Simba kufuzu hatua ya robo fainali walishinda magoli 9, wameingiza milioni 45 fedha za mama, huku Yanga wao kitendo cha kuingia robo fainali wameingiza milioni 820 fedha taslim za Kitanzania na fedha za mama. Simba ameshinda magoli 8 kwa ameingiza milioni 40. Kwa hiyo huo ndio mkwanja ambao Simba na Yanga mpaka sasa wameuvuna katika michuano mikubwa ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Anayeongoza ni Simba ambaye mpaka sasa anaonekana kubeba mkwanja mrefu zaidi ya ule ambao amebeba Yanga Sports Club.